Katika round tofauti. Ni kweli alionyesha kwamba kuna namna mchezo, kuna namna wakati mwingine mchezo alikuwa na umiliki, lakini zile knockdown za round tofauti tofauti zimemfelisha siku ya leo.
Asante sana DJ. Niendelee kukufahamisha tu kwamba bado tuko live kupitia TV3, lakini pia kwenye kisimbuzi cha Azam TV ni channel namba 416 na kisimbuzi cha Star Times unatupata channel namba 197. Hivyo kama unavyoona mkanda huo wa TPBRC ndio ambao unagombaniwa hivi sasa. Tafadhali referee wa bauti hii Abdalla Neneko, naomba upande kwenye ring ili niweze kuita mabondia wote wawili kwenye ring. Asante sana. Aliyeingia sasa hivi ni referee Abdalla Neneko Luanga Finest ambaye yuko hapa ndani, na kinachofuata sasa, bila kupoteza muda, naomba nikamuite bondia namba moja kutokea upande wa red corner. Huyu si mwingine ni kijana wa Kitanzania pia anayetokea chimbuko la ngumi. Make some noise kwa Amiri Matumla. Asante DJ. Amiri Matumla tayari ameshaingia kwenye ring bila kupoteza muda. Sasa naomba nikamuita bondia kutokea upande wa blue corner. Huyu si mwingine bali ni Lion Sebastian Deo. Tayari bauti hii wahusika wote wameshaingia tayari kwenye ring. Bondia Amiri Matumla yuko hapa ndani kutokea upande wa red corner, lakini blue corner tunaye Lion Sebastian Deo. Hii itakuwa ni bout ya mkanda kutoka TPBRC. Hivyo sasa nikombe Abdalla Neneko waite mabondia wote wawili kwa ajili ya maelekezo ili tuanze kushuhudia bout hii usiku huu.
Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 10. Naomba mzingatie sheria. Tatumia stop, box na break. Mtu akienda chini enda ndio anapata kuhesabiwa. Natakiwa mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Touch gloves. Asante sana, tunaendelea kuenjoy usiku wa Mafia Boxing Promotion Knockout ya Mama and second out of the ring. Second out of the ring, tunaanza round yetu ya kwanza kabisa.
Yes, pambano la ubingwa hili ambalo linatarajia kuanza hivi punde linamkutanisha
Hii pia ni moja kati ya bauti ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Second out of the ring.
huyu anaitwa Amiri Matumla ambaye yeye yuko upande wa red corner na amevalia ukiangalia ile pensi yake kama ina rangi fulani ya gold.
Yep.
Yeye atakuwa anapambana dhidi ya Leon Sebastian Deo ambaye yeye atakuwa upande wa blue corner akiwa amevalia pensi ya rangi nyeusi. Na Amiri Matumla ametokea katika yani ile familia ya ngumi, baba yake akiwa anaitwa Rashid Matumla maarufu kama Snake Boy.
Nice body.
Yep.
Huyu alikuwa ana ule upinzani mkubwa sana na Maneno Oswald Mtambo wa Gongo. Kipindi hicho sisi tunakuwa kuwa
Naam.
Yep.
bado wadogo, ndo walikuwa wanatamba kwenye ngumi Tanzania. Je, mtoto wa nyoka anaweza akawa, I mean, mtoto wa nyoka anaweza akawa nyoka ama nyoka azai nyoka?
Kwa fight ambazo nimezishuhudia, Amiri ana ule umatumla. Ni kwamba Matumla moja kati ya sifa ambazo zimekuwa zikimtambulisha Matumla mwenyewe Snake Boy ni uwezo wa kukwepa, na ndio hicho kitu nimepata kukishuhudia kwenye baadhi ya fight za
Amiri ana
Na ndio maana akaitwa Snake Boy kwa sababu ya uwezo wake wa kukwepa ngumi.
Matumla amekuwa akikifanya. Yeah, of course. Sasa hapa leo ni vita kati ya nguvu na akili. Ukisikiza slogan ya Sebastian Deo, yeye anakwambia akili kidogo nguvu nyingi. Yani yeye anaamini kwenye nguvu, anakwambia mimi sina akili kwenye ngumi.
ndio yeye anatumia nguvu.
Lakini sasa ndo tunaenda anakutana na bondia ambaye ana IQ kubwa ya ring, ana uwezo wa kutembea, uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kukwepa pia, lakini sio sifa yake kubwa ni mikono kuwa chini, sio mtu wa kuweka gadi mara nyingi.
Mwangalie namna ambavyo anamtazama juu hadi chini, anaangalia footwork, anamwangalia namna ambavyo anafanya stancing, namna ambavyo anafanya body movement na ndo, yes, na ndo kitu ambacho amekizungumza.
Naam. Nice body punch. Nice.
Angalia akili yake na angalia namna ambavyo ana match, anapiga combination nzuri, anajaribu kumtegea kwamba chukua uso huo, lakini kuna target yake ambayo anaitafuta.
Yeah.
Amedondoka yeye sasa.
Yes, yeah.
Ilikuwa ni kuteleza.
Amedondoka yeye, na hii ndo shida ya ngumi.
Naam.
Pale unapohisi umeweza kumtawala mpinzani wako, mpinzani wako anaweza akaja na punch moja ikakuweka chini.
Nice hapa kati. Ya. Umeona ile footwork ya bwana Matumla, umeona ule mguu wake. Unaona kabisa watu wamefanya mazoezi. Ukiangalia body fitness zinaonyesha kwamba wako fiti, wako fiti. Wote wamejiandaa kwenye hii fight.
Na ni mwepesi sana kwenye kutoka pale wanapokuwa anashambuliwa.
Ya, Amiri ni mwepesi. Kia anakutana na bondia ambaye ana nguvu. Yeye mwenyewe anakwambia mimi siamini kwenye akili.
Kwa hiyo huyu tunaweza tukasema amemrithi kabisa baba yake.
Ya.
Of course, na ndio maana anajiita Snake Boy JR katika ile nickname yake, katika profile yake utaona pale nickname imeandikwa Snake JR, Snake Boy JR. Na kitu ambacho mimi nimekitazama hadi kwa sasa hivi, matumizi ya nguvu ya Leon yanaweza yakawa na impact kubwa sana endapo yatamkuta mazima Amiri.
Naam, kuna body punch nimeziona kwa Amiri, nadhani ndo mpango mkakati wa hii fight kwenye kumnyonya
Yeah.
Mwisho wa raundi ya kwanza
nguvu huyu Sebastian. Naona Amiri
Sebastian, yeah.
imemalizika.
ameanza kupiga body punch kwenye hii raundi ya kwanza ili kumnyong'onyeza Sebastian ambaye anakwambia mimi ni nguvu tu, akili sina, mimi ni nguvu tu.
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika. Hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania. Asante sana GSM, asante sana Asas Tanzania, asante sana pia Dhahabu Cosmetics kutoka pale Kinondoni, SNA Logistics,
Na mapambano yamezidi kuwa matamu kadri muda unavyozidi kwenda, kila bauti ambayo inapanda inakuwa ni hatari, hatari kuliko ile iliyopita. Na hiki ndo kitu
Alijionyesha pale snake boy,
lakini pia tunawashukuru sana
hiki ndicho kitu
uwezo wa
Bona,
ambacho mashabiki
kukwepa.
lakini pia tuko live kupitia
wanapenda kutazama, kwamba
Naam.
TV3 kwenye kisimbuzi cha Azam TV channel namba
mtu analipa kiingilio anapata burudani.
Naam.
416, lakini kwenye kisimbuzi cha Star Times channel namba 197.
Pale tunaona kila kona inajaribu kutoa maelekezo kwa bondia wake.
Second out of three. Second out of three.
Naam.
Baba mzazi wa Amiri Matumla,
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ameongozana na Mamutu Mzonge.
Rashidi Matumla mwenyewe, Snake Boy.
Snake Boy.
Yule alishakuwa mtu mzima, tunamuita Snake Man.
Snake Man.
Snake Boy itakuwa kwa mtoto wake sasa.
Anamtazama mwanae kwa jicho la ufundi zaidi.
Naam.
Ndio.
Na mara nyingi sana wazazi kama hawa wanavyosupport namna watoto wao wanavyofanya inakuwa inawaongezea kitu wale watoto, kwa sababu ukitazama samani, ni kurudisha kwenye mpira kidogo. Juzi wakati Algeria anacheza kuna kijana pale alikuwa na daka katika timu ya taifa ya Algeria ambaye ni mtoto wa Zinedine Zizou Zidane. Zidane mwenyewe alikuwa juu anamtazama mwanae.
Ndio.
Ni inaongeza hamasa kwa kijana, morali kwamba yes, mzazi wangu ananifuatilia.
Morali kwa kijana.
Hata hapa Amiri hatakuwa tayari kuweza kupoteza.
Amiri anatakiwa awe makini sana.
Yes, kwa sababu matumizi ya nguvu
Naona
Umeona Sebastian
yamekuwa makubwa sana.
mzuka umepanda mzuka.
anakwambia hajaniingia na ndo
Naam, head movement imekuwa nzuri.
Watu wamekuja kubox. Watu wamekuja kubox.
Head movement imekuwa nzuri kwa wote wawili. Umeona namna ambavyo
Na Sebastian, moja kati ya sifa ambazo anazo ni power, ni uvumilivu.
yes.
Nguvu lakini ni pia uvumilivu. Lakini hii mechi nakumbuka ilishachezwa, ni rematch. Kwa hiyo kila mtu anamjua mpinzani wake. Na kila mtu amekuja kujiandaa kwamba nipitie wapi ili niweze kupata ushindi.
Lakini ukiangalia Amiri Matumla amekuwa mjanja zaidi. Pale anapotoka kupiga umeona amekutana nayo uppercut moja nzito, piga tena uppercut nyingine, jebu imeingia.
Nice hapa kati.
Jebu imeingia. Leon Sebastian Deo amerudi nyuma, anaona hiki nini tena? Leon Sebastian anamuita, anamwambia njoo, njoo, mimi niko vizuri, niko timamu, tuendelee kudance. Wakati Amiri Matumla yeye anamwambia mimi nakusubiri, basi njoo hapa tuendeleze gurudumu hili. Hakuna kulala, raundi 10 ni nyingi, hakuna kuchelea hapa. Hapa zipigwe. Na kweli zinapigwa, zinatoka.
Yeah.
Watoto wa mjini wanasema zinatoka.
Yeah, zinatoka.
Ukimtazama bondia Amiri Matumla namna ambavyo aliingia kwenye raundi ya kwanza na sasa hivi amebadilika. Raundi ya kwanza aliingia mikono ikiwa chini, lakini kwa sasa unaona namna ambavyo amenyanyua mikono na kuweza kuificha uso wake, kwa sababu anaona kabisa matumizi ya nguvu kutoka kwa Deo Leon. Kama panchi itafika katika uso wake inaweza ikaleta ikasababisha kata au ikaweza kumsababishia maumivu makali. Kwa hiyo anafanya hicho kitu na kucheza na mind game yake kwamba yes, siweki mikono kwenye uso, lakini kwa namna nyingi ama kwa namna kubwa sana anauficha uso wake ili usikutane na panchi za Deo Leon.
Naam. Kuna counter fulani Deo anaziandaa hapa. Amiri Matumla anatakiwa awe makini sana.
Kwamba kuna namna anamvizia, kuna baadhi ya mbinu.
Yeah. Yaani Matumla ningependa kumuona anaanza, yani jab jab inacheza. Kuna muda naye Matumla anamsikilizia Deo aanze ili naye ndo ashambulie. Kitu kibaya sana ambacho anakifanya. Mimi ningependa kumuona Snake Man naye kuna muda anaanza. Unaona kama hivyo? Unaona kama hivyo? Ni kweli kuna ngumi ilimsindikizia.
Mwisho wa round ya pili
Unaweza ukaona alisukumizwa.
Raundi ya pili imetamatika na imekuwa na burudani kweli kweli.
imemalizika. Mwisho wa round ya pili imemalizika.
Tunaona Amir Matumla akiwa amepigwa ile ngumi ya kushtukizwa
Bado tunaendelea kuenjoy knockout ya Mama season number 7.
Yeah.
na imemiumbisha.
Lakini pia tunaye tutambue uwepo wa diwani wa Msasani Mheshimiwa Yusuf Tosh, naye ameungana nasi huko hapa.
Sasa kama ataendelea kukutana na ngumi za namna hii, na Leon Deo Sebastian ameonekana kuwa ni bondia ambaye ana ngumi nzito. Kwa hiyo kama ataendelea kufanya makosa haya Amir Matumla, basi tunaweza tukazungumza mengine tena kwenye mchezo
Lakini pia nimekuona mdogo wangu Mkukila kutoka tamthilia Jua Kali, tunaendelea kuenjoy.
Unaona mzee anamwambia sio kweli, unaita masiara kwenye ngumi, sio kweli.
huu.
Usilete mbwembwe wakati bado hujanyanyuliwa mikono kwamba wewe ndo mshindi.
Na naona mzee wake Rashid Matumla amekwenda pale kwenye kona ya Amir Matumla.
Out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda raundi ya tatu.
Nafikiri kuna maneno ameenda kumwambia kijana, ili pambano bado bichi, acha kuleta utani hapa, upo kazini, fanyia kazi.
Naam.
Ulikuwa ulipata stori za mimi baba yako, nini nilikuwa nafanya, nilikuwa nawakalisha watu mapema kabisa, nataka ukafanye kile kitu ambacho mimi nilikuwa nikifanya enzi zangu. Na tunaona sasa hivi Amiri amerudi akiwa na discipline, nidhamu imekuwa kubwa, ameweka gadi yake kwenye,
Yeah. Sasa kwenye huo mchezo wa kushindana ni faida kwa Deo, kwa amini huyu Sebastian Deo, kwa sababu ni bondia, ndo mchezo wake na ni bondia mwenye nguvu sana. Kwa hiyo kwa mchezo wa kushindana itakuwa ni faida kwa Sebastian Deo.
na anapenda michezo ya kupishana.
Ningependa kumuona Amiri akiweza kumbox, yani kucheza kwa umbali, kutunza umbali, kuscore na jab, kucheza kwa kutunza umbali, kuweka distance. Yeah.
Na anaona bado Amir Matumla akiwa anacheza kwa umakini mkubwa sana, akiwa anadonoa donoa, alafu anarudi nyuma, anadonoa, anamtazama mpinzani wake. Anadonoa, anatoka, anadonoa, anatoka. Nidhamu imekuwa kubwa.
Hey, nice check hook. Moja moja, moja
What a punch.
Amelipa, amelipa,
moja.
What a punch.
amelipa.
Yeah, moja moja.
What a punch.
What a fight. Mapema kabisa unaona watu wanaangushwa wanaenda chini. Unapata tathmini kabisa kwamba hii ni fight ya aina gani.
Yes.
Yeah.
Amiri ameendelea kuwa na nidhamu.
Nice low.
Piga body punch. Naona kama
Naona kabisa Deo ameifeel.
Bado hajarecover, bado hajarecover Deo. Na Amir anahitaji kuweza kutumia hiyo advantage ya body
piga combination ya body punch.
Naam.
punch, of course, yeah.
Bado Amiri ameendelea kuwa makini.
Fight kali, fight kali.
Nafikiri baba yake kule kuna kitu amemwambia kwamba acha utani, hapa tuko kazini.
Kuna maneno kayachukua kutoka kwa mzee.
Unajua moja kati ya kitu ambacho ni kizuri, Amir anatumia sana akili, lakini inakuwa inampa faida yeye, kwa sababu kuna muda tunataka nguvu, lakini sasa nguvu all the time inakuwa inakusababishia mtihani, kwa sababu penyewe matumizi ya akili ukitumia nguvu inaweza ikawa mtihani. Ukitupa mwenzako akikukwepa tu, basi inaweza ukapitiliza. Kwa hiyo Deo Leon anapaswa kuweza kujiangalia namna gani anatumia akili kidogo ili kuweza kuendana na mpinzani ambaye amekutana naye
Yeah, of course. Yeah, kwenye boxing kipaumbele ni akili, ni akili. Yaani nguvu inakuja baada ya akili. Wakati mwingine unaweza ukawa na nguvu na nguvu zako umeziweka mfukoni tu hazitoki. Ukikutana na mtu ambaye fundi wa kuboksi na nguvu zako, yaani unaweza kukuta unapigwa unaonekana, yaani ukafanywa kama mtu ambaye hujui ngumi. Kama kilichotokea kwa Canelo na Crawford. Umeona kwamba kuna watu walikuwa wanaona Canelo hii anaweza akampiga Crawford, lakini umeona alichokuja kufanyiwa. Canelo ni boxer mwenye nguvu, lakini kilichokuja kumpigisha ni akili tu. Yeah.
Angalia namna ambavyo Amiri sasa hivi amekuwa makini, anajaribu kumtengenezea mitego Leon Sebastian Deo. Raundi ya tatu imetamatika.
Mwisho wa raundi ya
Kila mtu bado
Raundi ya tatu
tatu
anamtamani mwenzie.
imetamatika.
imemalizika.
Kwambia kila kona inasema kazi nzuri, kazi nzuri.
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika. Nitambua uwepo wa CEO wa Dhahabu Cosmetics kutoka pale Kinondoni, naye amejumuika
Maelekezo ndo yanafuata. Umeona hiyo ndo left hook aliyokutana nayo
Naam, naam.
na familia yake kwenye knockout ya Mama season number 7.
Lion Sebastian Deo ikamlaza.
Tunawakaribisha sana. Niendelee kutambua uwepo wa mdau wa ngumi
Ona amekutana nayo.
Alikuwa left yenye power, lakini
mkubwa Daudi Mambia, Chidi Classic,
yenye power, lakini aliteleza.
kama Deo alipoteza balance, nahisi kwenye canvas kidogo kuna shida za viatu au kuna namna alikanyaga vibaya.
Mohamed M2.
Lakini ni knockdown kwa sababu ngumi ilionekana mkono
Lakini pia tunaye Master
Imefika kwenye
umefika, yani haijalishi yani.
yuko humu ndani pamoja na Zayumba Family wako
Yeah.
Raundi ya 4 ndio inaenda kuanza hivi karibuni.
hapa. Second out of the ring.
Mabondia wote wametupa burudani nzuri sana.
Second out of the ring. Na sasa tunaelekea kwenye raundi ya tatu.
Burudani ambayo tunahitaji kuiona. Maboksa wakiwa wana box, wanabadilishana punch.
Kweli kabisa, kama raundi zianze tena, yani zinavyozidi kwenda kama ndo zianze, yani ngumi tamu kabisa.
Lazima ngumi ziwe tamu. Sasa wewe saa 6 ndio hii hapa inakaribia kubadili ule mwaka. Sasa inakuwaje unabadili mwaka kizembezembe? Yani unakuwa hakuna amsha amsha. Ndio maana mabondia wote wawili wameamua kutupa pambano la amsha amsha, kuhakikisha kwamba hakuna kupoa.
Nice low jab. Yeah.
Leon Sebastian Deo akiwa anajaribu kumtafuta Amiri Matumla, lakini Amiri Matumla anajaribu na yeye kumtafuta na imepita ile. Nimeona jebu imepita, imemrudisha nyuma Leon Sebastian Deo.
Lakini haikufika kisawasawa kwa sababu ukipiga tu na unafanya movement kidogo na kuwa ngumu
Haya.
Mabondia wanaviziana. Leon Sebastian Deo akiwa anajaribu kumwangalia Amiri Matumla,
Yeah, yani sasa kwa Snake Boy Matumla alitakiwa awe na score na jab muda kama huu ambao Deo anafikiria ili kumtoa mchezoni. Nice. Hey, nice left hook.
na kupiga body punch hiyo.
kukutana nayo.
Nice body punch, ngumi zangu hizo bwana. Naomba mnihesabie mkiziona.
Naona kuna namna Sebastian Deo anakwambia hii haijaingia hii. Hiki ni cha mtoto. Ili unidondoshe unatakiwa upige zaidi ya hii.
Naam.
Of course inakuwa ni mind game, sio kwamba haijaingia, inaweza ikawa imeingia, lakini hawezi kuonyesha udhaifu mbele ya mpinzani, na ni trick ambayo mabondia wengi wamekuwa wakiitumia ili kuweza kuwapotezea concentration wapinzani wao.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa. Huwezi ukamuonyesha kwamba ngumi imeingia, ukampa nafasi ya kuja.
Akaja tena.
Unaona? Japo ni mbaya kwa sababu hey,
Unaona?
Yes, amepiga counter nzuri.
nice counter. Yani Matumla alienda kupiga body punch lakini akakutana na right hook
Left hook.
Na hizo counter kama mara mbili amejaribu amezikosa, ya tatu ikapita.
yeah. Ngumi zinapigwa, mawe yanatoka.
Mabondia wote ni wazuri, wamekuwa wakishambulia kwa kupishana, lakini kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya fight ambayo ni ngumu, naweza nikasema hivyo, kwa sababu orthodox bana, kila mmoja anamvizia mwenzake.
Yeah. Now.
Unajua mmoja angekuwa southpaw kidogo ingeleta utamu, kwa sababu wote hawa matumizi ya nguvu na akili, at somehow mmoja anatumia sana nguvu, lakini ingekuwa ni sense tofauti tungeona moja kati ya pambano tamu kabisa, lakini kwa sasa unaona orthodox wote wanapata tabu kuweza kushambuliana.
Yeah. Nice counter.
Kinachonifurahisha mimi kuona kwamba mchezo wa boxing, mchezo wa ndondi, mchezo wa masumbwi uko kwenye mikono salama kabisa. Vijana wengi wanazaliwa, yes, wanaingia kwenye ndondi na unaona ubora ambao wanauonyesha.
Yeah, vijana unaona kabisa. Yeah.
Kwa hiyo taifa lipo salama kwenye upande wa ndondi.
Nice counter. Hey. Amiri Matumla inabidi awe makini sana wakati anaenda kupigana.
Oh,
Nice jab.
yes, nimekubali.
What a fight.
Mwisho wa raundi ya 4 imemalizika.
Wanapigana kwa kweli.
Mwisho wa raundi ya 4 imekwisha,
Huu ndo utamu wa boxing.
Yeah.
na baada ya hapo tunaendelea na raundi ya 5.
Zinatoka zinatoka na zinamkuta
Bwana,
Baada ya hapo tutaendelea na
mtu.
kuna ngumi zinapigwa huku mimi mwenyewe yani kama ukiniangalia hivi.
raundi ya 5. Hii ni bout yenye raundi 10. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy knockout ya Mama season number 7.
Raundi ya tano ndo inaenda kuanza. Naona Rashid Matumla Snakeman akiwa anaongea kitu na Leila
Macho.
Macho, bondia wa kike huyu.
Lakini pia akizungumza na Mrisho Zayumba ambaye ndio mkurugenzi wa Mafia, na yote haya tunayaona kwa ajili ya mambo ambayo anayafanya yeye, na ni moja kati ya shabiki wa ngumi kweli kweli.
Ilikuwa ni Matumla alifuata bodi lakini akakutana na right hook.
Right hook nzuri.
Yeah, ambazo Sebastian ndio kitu ambacho nakizungumza muda mara nyingi kwamba Matumla anatakiwa awe makini wakati anaenda kufanya mashambulizi kwa sababu ndio muda ambao huo huo Sebastian Deo anatumia nafasi hiyo na yeye kufanya kaunta zake.
Yeah.
Raundi ya tano inaanza. Lion Sebastian Deo dhidi ya Amiri Matumla ambaye yuko upande mwekundu ama red corner, akiwa amevalia vazi lake lile la rangi ya dhahabu, wakati Lion Sebastian Deo yeye akiwa amevalia lile vazi lake la rangi nyeusi, na zinapigwa hapa, zinapigwa moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Posta Makumbusho, ambapo hii ni Knockout ya Mama ikiwa ni msimu wake wa 7 na zinapigwa kweli kweli, zinatoka.
Nice left hook.
Ile heshima ya mama tunaiona hapa, vijana wakiwa wanaileta katika uringo, zinapigwa, zinatoka na zinafika.
Naam. Kadri fight zinavyozidi kwenda mbele ndo utamu unazidi. Tumetoka kuzungumza hapa kati ya fight ya kina Saidi, lakini unaona ukiona inayokuja unasema bwana bora hii bora ile. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda mbele unaona utamu unazidi, na bado kuna fight kubwa, kuna fight za kimataifa, kuna mikanda mikubwa inakuja kupiganiwa hapa leo hii. Ngoja tuone.
So anasema kadri unavyolamba asali ndipo utamu unazidi. Wanasema mlamba asali alambi mara moja bwana.
Yeah. Yeah.
Yeah, of course.
Ngoja tuone.
Kwa hiyo na sisi tunaendelea kushuhudia moja kati ya pambano bora kabisa la usiku huu wa leo kati ya Amir Matumla the Snake Boy dhidi ya Leon ama Lion Sebastian Deo mwenye bukta ya rangi nyeusi.
Check left hook.
Zinapigwa vijana wakiwa wanaviziana, Amir Matumla akiwa anatafuta upenyo wa kuweza kupiga jab, lakini Sebastian Deo anamwambia bwana mdogo, hebu tulia kwanza.
Nice jab.
Ni vita ya nguvu dhidi ya maarifa.
Nice left hook.
Sebastian Deo imemuingia na kwambia hapana.
Na anasikitika, yeah.
Anasikitika, anambia what a match. What a match.
Mechi nzuri, mechi tamu.
Nafikiri kwa asilimia kubwa sana unaiona mechi ikienda mpaka hatua za mwisho ama raundi ya mwisho, kwa sababu huoni dalili ya bondia mmoja kuweza kuchoka, huoni dalili ya bondia mmoja kuweza kushindwa, huoni dalili ya bondia mmoja kuzidiwa. Mechi imekuwa ni 50-50, lakini pia kila mmoja amekuwa akitupa punch kwa namna yake.
Nice check hook.
Deo Leon amekuwa akifanya vizuri kwenye kufanya counter, lakini amekutana na mtu ambaye anatumia akili sana kuweza kudefend, anatumia akili sana kuweza kushambulia. Kwa hiyo moja kati ya buti tamu kweli kweli kuishuhudia. Nyingine basi ni Amiri Matumla pamoja na Deo Leon.
Bout nzuri kuiangalia ni inawakutanisha mabondia Amiri Matumla, mtoto wa Rashid Matumla Snakeman.
Nice counter.
Na hiyo ndio mwisho wa raundi ya 5.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Sasa tunaelekea raundi ya 6.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Ukiangalia sura zao, ukiangalia miili yao bado wanahitaji.
Hii ni knockout ya Mama 2025.
Yaani hata kama ikiwa raundi ngapi wanacheza. Mabondia wamefanya mazoezi kweli.
Kuna tukio litafanyika tunapokuwa tunaukaribisha mwaka mpya 2026.
Amir Matumla tunaona akiwa anapeleka jab, unaona
Kwa hiyo usiondoke kwenda kokote,
Nice.
jab ambayo ilimuingia Sebastian Deo akayumba kidogo, lakini Amir Matumla hakuweza kufanya ile follow up, sababu tayari jab ilikuwa imemyumbisha.
tuko hapa kwa ajili ya kuvibe, lakini pia kuendelea. Yes. Raundi ya tano imemalizika.
Angetakiwa aende akafanye follow up, lakini yeye akaretreat.
Hii ni round ya tano.
Kwa nini alisita kwenda kumaliza mchezo pale?
Bout hii itaenda mpaka raundi ya 10 ndio itakuwa final round.
Of course Matumla ni bondia ambaye ameshacheza fight kadhaa na anajua kwamba muda gani niende nikafanye finishing au nikafanye mashambulizi.
Second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Kwa hiyo pale nahisi alikuwa ameshaona kwamba kuna mtego.
Kwa ni swala la timing.
Yeah, ni swala la timing. Sio kila muda tu ambapo unaona mpinzani umempiga ngumi kaenda hivi uende ukafanye finishing. Wakati mwingine itakukosti.
Yes, kwa sababu unatarajia kwenda kufanya finishing alafu unakutana na punch ya surprise ambayo inaweza kukudondosha.
Yeah.
Kwa hiyo ni hatari pia.
Ndio kilichotokea kwenye fight hiyo, hata kwenye fight iliyopita ya bwana wa kina Saidi wawili kama uliona.
Yeah, of course.
Na hii ikiwa ni raundi ya 6 inayozikutanisha kati ya Rashid, huyu ni Amir Matumla, mtoto wa Rashid Matumla Snakeman, huyu yeye akijiita Snake Boy dhidi ya Lion Sebastian Deo. Kwa hiyo ni nyoka dhidi ya simba na zinapigwa kweli kweli, sababu nyoka akiwa na sumu kali akimwahi simba, simba analala.
Naam. Nice counter, nice body punch. Naam.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaweza tukakishuhudia leo hapa uringoni.
Naona Sebastian.
Sebastian Deo amekwepa, body movement yake ni nzuri, anajaribu kukwepa zile jab pamoja na left hook na combination kutoka kwa Amir Matumla. Pambano mkali kweli kweli, mtanange wa kukata na shoka.
Naam.
Hakuna ambaye atatamani kuondoka mapema siku ya leo. Umeona ile uppercut imetua,
Nice left hook.
Yes.
left hook imetua, lakini kuna uppercut moja ilipiga.
Naam.
Body movement ambayo anaifanya Deo, aangalie pia na footwork yake.
Sababu ukifanya body movement alafu kuja kukutana na punch kama footwork yako ina uhafifu, unaweza ukadondoka. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anatakiwa kukichunga sana, kwa sababu ukiangalia mkono wa Amiri Matumla umekuwa mwepesi sana kuweza kupiga hapa kati, umekuwa mwepesi sana kuweza kupiga ngumi ambayo inaweza ikawa na madhara kwa Deo Leon.
Watu wanataka knockout, watu wanataka knockout. Hawajashuhudia knockout mpaka sasa.
Watu wanafanya mazoezi.
Na ni moja kati ya season ambayo imekuja na utofauti. Unajua katika season 1, 2, 3, 4, 5 hadi 6 kulikuwa kuna knockout mbalimbali, lakini this time around tunazungumza ni takriban buti ya 5 mpaka 6 hatujaona knockout. Kwa hiyo ni moja kati ya ishara ya kuwa mabondia wamefanya mazoezi vya kutosha, lakini pia wamekuja kutupa ile ladha ya mchezo wa ngumi. Unajua ukienda kwenye mapambano kama hivi, mtu anapigwa raundi ya kwanza, ya pili inakuwa kama hainogi fulani hivi, na ndio maana ulimsikia wakati anazungumza hapa Changarawe alisema kwamba sikuwa na haja ya kupiga kushinda knockout, nilikuwa nataka nionyeshe kwamba naweza kucheza box, umeelewa? Na ndio maana akafika mpaka raundi ya mwisho, lakini uwezo alikuwa nao kama ambavyo amesema, ni kwa mujibu wa maneno yake wakati anafanya mahojiano na Veronica Kellen pale.
Na raundi ya sita inaelekea mwisho, tamatika, kengele imesikika,
Mwisho wa raundi ya sita imemalizika. Hii ni bauti yenye raundi 10.
mabondia wote wanaelekea kwenye kona zao kwa ajili ya kwenda kupata maelekezo.
Raundi ya sita imeshakwisha na baada ya hapo tunaelekea kwenye raundi ya saba.
Tumeshuhudia mpambano wa aina gani raundi ya sita kati ya Amiri Matumla dhidi ya Leon ama Lion Sebastian Deo.
Niendelee kukufahamisha tu kwamba hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania, Knockout ya Mama, na leo tunafunga mwaka na kukaribisha mwaka mpya 2026, lakini baadaye ataungana nasi ndugu yangu Wasiwasi Mabulambo kwa ajili ya kuendesha gurudumu hili, lakini tuko hapa pia kwa ajili ya kuzungumza na wadau wote wa ngumi Tanzania ambao wameendelea kutusapoti sana kuanzia season ya kwanza mpaka leo season number 7.
IQ kubwa ya mchezo. Amiri Matumla anatuonyesha kuna wakati anajaribu kutafuta ile uppercut au kupiga counter. Yeah, lakini pia tunamuona Sebastian Deo naye pia anajaribu kutumia nguvu zake katika kumkamata Amiri Matumla, lakini kuna ngumi kadhaa zimemfikia Amiri na ameweza kuzivumilia.
Usiondoke, tuendelee kuenjoy second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Nimpongeze pia kwa kuwa fiti, kwa sababu huwezi kuvumilia ngumi kama uko fiti bro. Yaani kama uko fiti kuna chuma umeona mtu anayefanya mazoezi na wewe ambaye huna mazoezi. Kuna ngumi ukikutana nazo wewe ambaye huna mazoezi tunaweza tukakusahau.
Lazima waanguke.
Lakini kama una mazoezi ya unakuwa na uwezo wa kuvumilia. Kwa hiyo niwapongeze wote wawili, kuna ngumi kali sana zinawakuta, lakini huwaoni kunyong'onyea, huwaoni kama kuna mtu anaanza kupoteza ile.
Yeah.
Mbwembwe zimeanza, mbwembwe zimeanza. Sebastian Deo akiwa amechuchumaa kidogo, kashtua kidogo, afu akasimama, ikiwa ni raundi ya saba, knockout ya mama msimu wa saba, moja kwa moja mubashara kutoka hapa viwanja vya Posta.
Nice, imekubali.
Huu mtanange unaoshuhudia sasa hivi ni kati ya Amir Matumla dhidi ya Lion Sebastian Deo. Ni ngumi zinapigwa kweli kweli hapa.
Naam.
Imebeba jina la knockout, lakini hadi hivi sasa hatuna knockout. Kwa hiyo tunatamani kuona knockout katika buti yoyote ile, kwa sababu tusipopata knockout bana, itakuwa haijashabihiana na neno knockout ya mama, si unaelewa? Kwa hiyo lazima tupate walau knockout moja katika buti zote ambazo zinapigana hivi leo.
Naam.
Lakini wapenzi wa ngumi raha wanasema tuende mpaka raundi ya 10, watu waendelee kuzitwanga.
Na knockout na raha yake, unajua utamu wa knockout bana, lile vibe eh? Na bondia hapa Saidi Bwanga anaweza akatuambia ile experience
Ni kweli kwa sababu hakuna, kila bondia anatamani kupata huo ushindi. Ni ushindi ambao unaenda kukuongezea
nyota.
ukishinda kwa point na ukishinda kwa knockout.
Yeah.
Kuna point zinakuwa nyingi ukishinda kwa knockout tofauti na ukishinda kwa point. Lakini kingine ni kwamba unajihakikishia tofauti na kujipa pressure kwamba da nitakuwa nimescore au vipi. Lakini ukipiga mtu knockout unajua kabisa kwamba mimi ndo nanyoshwa mkono.
Hakuna maswali.
Naam.
Yaani hapo hakuna kusema tusubiri huruma ya majaji.
Naam.
Hapo ni mtu kadondoka, mtu kadondoka, pambano limeisha.
Yeah.
Refa kahesabu, mtu kashindwa kunyanyuka, imeisha hiyo.
Yeah.
Hakuna tena hapo refa sijui kafanya nini kwenda kuanza kuwatia lawama majaji, sijui mimi niliscore nyingi, mimi niliscore hivi. Kwa knockout na raha yake.
Ushindi. Nice.
Amiri ameamua kudonyoa moja moja, anadonoa afu anasogea pembeni, anadonoa, anasogea pembeni. Ni mpambano mzuri kweli kuutizama.
Naam.
Na ukiangalia mabondia wote wanaonyesha wana stamina ya kutosha, nishati ya kutosha.
Kabisa.
Ndio maana tunashuhudia mpambano wa hali ya juu hapa ndani.
Na ni pambano la raundi 10, ni raundi ya 7 sasa, lakini unaona wote wako fiti.
Hakuna anayeonyesha kuchoka.
Sebastian sasa akasema ngoja nije sasa, ngoja nije tupigane.
Imepita ile. Umeona jebu imekubali. Amiri ameamua sasa naye arudi nyuma kidogo.
Lakini ukitazama umahiri wa kucheza na head movement umekuwa mkubwa sana kwa mabondia wote wawili na inakuwa
Raundi ya 7
Naam.
inawasaidia sana.
imemalizika.
Yeah, head movement
Raundi ya 7 imemalizika. Tunaelekea kwenye raundi ya 8.
kwenye kuhamisha miguu yao, kwa mfano Amiri kuhamisha mguu wa nyuma, amekuwa bora sana kwenye hii fight.
Nitambue uwepo wa CEO Mafia Boxing Promotion kakangu Ali Zayumba, lakini pia ndugu yangu Kibabude.
Right kama mbwembwe hizo unaona hapo kabisa.
Yeah.
Kuna madhaifu yapi ambayo mliyaona katika raundi ya 7 ambayo kama asipofanyiwa kazi kwenye raundi ya 8 kuna mtu ambaye anaweza kudondoka?
Hii ni kuonyesha kwamba leo hapa kazi ipo.
Kwa kweli hapo wote wapo makini. Wote wapo makini, ni kiasi tu cha kusema kwamba umakini uongezeke kwa watu wawili, lakini kwa yoyote ambaye atajisahau akikutana na ngumi kali tunaweza tukasema lolote, lakini sioni kwamba kuna mmoja labda anaelemewa. Kwa kusema kweli, wote mabondia wote wanaonyesha uhai, mabondia wote wanaonyesha kuitaka hii fight. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuona itakuwa ni fight ya aina gani.
Hizi ni fights kweli zenye hadhi ya title.
Naam.
Unaona kabisa zinatoka umakini mkubwa wa mabondia, mahesabu makali sana, makosa ni machache sana.
Naam.
Lakini kwa mtu ambaye anafuatilia hivi sasa ama anatazama hivi sasa asije akasema ni buti ya kimataifa. Hii sio buti ya kimataifa. Hawa ni mabondia wa Tanzania, ni mabondia ambao wamekuja kutupa ladha ya mchezo wa ngumi. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kuwa kuna mkanda wa TPBRC kama nitakuwa niko sahihi.
Naam.
Kwa hiyo ni mkanda wa pili huu wa TPBRC ambao unagombaniwa hivi sasa kwenye uzani tofauti tofauti hapo.
Kwenye uzani tofauti tofauti. Kila mtu anatamani kuweka historia. Ukiangalia wote ni mabondia wa Tanzania na ni mkanda ambao unachezewa kwenye ardhi ya Tanzania na ni mkanda wa hapa ndani.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana uchu, anatamani aweke hiyo historia, kwa sababu ukiuchukua kwa leo kwa mara ya kwanza, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuuchukua mkanda huo, na ni historia ambayo haitakuja kuvunjwa.
Yes, na ukiangalia namna gani ambavyo mabondia wote wawili wamekuwa makini sana kuhakikisha hawatoi mianya ama mwanya wowote kwa mpinzani kuweza kuona udhaifu wake na kuweza kumpeleka chini. Saidi Bwanga, wewe ni bondia.
Naam.
Kipindi kama hiki unapokutana na bondia mgumu, kila ukiweka mipango yako anaicounter, kila ukiweka mipango yako anaicounter, inakuchanganya kiasi gani ukiwa kama bondia?
Mchanganyo upo kwa sababu unachokifanya ukitarajii, sema ni mbinu mbadala. Sasa umeona umekuja kwa njia hii haifanikiwi, unabadilisha, kwa sababu tuna train njia nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kiasi tu cha kwenda kubadilisha. Nimepita njia hii naona napotea, natafuta njia nyingine ambayo itakuwa sahihi kabisa. Naam.
Sebastian Deo anapiga jab, lakini Amiri Matumla ana counter na yeye, piga jab pale, combination ya jab, lakini kwa mkono wa kushoto akiwa kama anamtegea hivi Leon Sebastian Deo akimtamanisha, ambia njoo bro, njoo, mimi nakuachia uso.
Umeona hapa kati aliyopiga.
Naam. Sasa kwa mtu kama huyu Amiri mwenye jicho la kuona au kubashiri, ukiwa unapiga ngumi moja moja kali huwezi kumpata. Lazima ufanye setup, yani kwamba unamuongopea, yani kwamba kwa ngumi nyingine zinaweza zisiwe kali, lakini ukiwa na lengo la kupiga ngumi kali moja unakuwa unamuongopea huku unaingia unapiga ngumi combination, lakini ukiwa unapiga ngumi moja moja hivi kali, anakuwa ni rahisi sana kuiona.
Una mseti. Combination.
Yeah.
Heshima kubwa sana kwa mabondia ambao wako ulingoni kwa sasa. Amiri Matumla dhidi ya Leon Sebastian Deo, heshima kubwa sana kwao.
Sebastian Deo.
Bonge la pambano, yani kama unatazama ngumi, una enjoy ngumi, unaona umakini, mbinu pamoja na namna gani mabondia hao wamejijenga kistamina. Mpaka sasa hakuna bondia anayeonekana kuchoka na mpambano unaendelea ikiwa ni raundi ya 8 ikiwa inaelekea mwishoni kabisa, na ndo kama hivyo kengele imesikika kwenda mapumziko ya raundi ya 8 kusubiri raundi ya 9.
Raundi ya 8 imemalizika, bado raundi 2. Raundi ya 8 Imemalizika na tunaelekea raundi ya 9 kwenye bout yenye raundi 10.
Kuna madhaifu yoyote ambayo tumeang'amua kwenye raundi hii? Labda uchovu ama kimbinu inaweza ikapelekea raundi ya 9 kutokuwa na utamu kama hizi raundi zilizopita.
Niendelee kutambua uwepo wa kocha Julio Alberto Telantini Pereira, yuko hapa naye kuangalia masumbwi kuelekea knockout ya mama season number 7.
Mi nafikiri kwa upande mwingine ambao kitu nimekiona ni kwamba unajua kuna kuviziana alafu kuna ile ku wastage of time, unajua yani sawa ndio mnaviziana, lakini hemu tuonesheni nini ambacho mmefundishwa kwenye mazoezi. Kitu ambacho kinaonekana ni kwamba itapigwa panchi ya kwanza, ya pili, watu wanakimbiana panchi ya kwanza, ya pili, movement za kukimbia na hapa na pale.
Second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
Tunahitaji kuona box, piga nikupige, piga nikupige, tubadilishane, si unaelewa? Lakini pia namna ambavyo Deo Leon amekuwa akimkatia ringi Amiri. Amiri amekuwa mjanja sana kwenye body movement, na kama ambavyo alikuwa anazungumza Saidi Bwanga kwamba Amiri amekuwa na matumizi makubwa ya akili. Kuna wakati mmoja aliipiga pale, umeona namna ambavyo alitoka katika lile eneo ambalo alikuwa amekaa. Kwa hiyo naweza nikasema wabadilike kwenye aina ya uchezaji, pengine wanaweza wakatopa kitu kizuri zaidi ya hichi ambacho wanatuonesha hivi sasa.
Yes, raundi ya 9 ikiwa inaendelea sasa. Amiri Matumla amepiga jab Deo, yes, na imepita ikamrudisha nyuma Amiri Matumla.
Amepiga jab Deo Leon. Yes. Amiri.
Mpambano umeanza kwa kasi. Mpambano umeanza kwa kasi. Sebastian Deo anamwambia vipi, uko tayari? Njoo, mimi nakusubiri. Amiri Matumla anakwambia hapana, siwezi kuja kizembezembe namna hiyo, na kutarget hebu na kupimia kwanza maji alafu ili umeona wanavyobadilishana.
Ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nataka. Yes, amepiga hapa kati mzuri.
Hey, nice hapa kati.
Yes, namna hiyo. Unajua, yes, ukibox namna hiyo hata jaji pia unampa changamoto kuweza kung'amua nani ana score, nani ambaye haja score, kwa sababu
Zinapigwa
Ya kabisa.
zikiwa zimebaki dakika chache itimie saa 6 kamili ambapo mwaka utabadilika, tutaenda mwaka 2026. Kwa hiyo zimebaki dakika chache tuweze kumalizana na huu mwaka wa 2025, lakini tunamaliza mwaka kibabe tukiwa tunashuhudia moja kati ya pambano la kibabe zaidi, pambano linalokutanisha mabondia Amiri Matumla dhidi ya Lion Sebastian Deo.
Naam.
Pambano la kiume kweli kweli, watu wanazitwanga, watu wanapelekeana masumbwi, na wanaume wawili bado wamesimama katikati ya ulingo, wanakwambia bado tuko vizuri, bado tuko fit.
Kabisa kabisa. Yani kama ndo kwanza kama wanaanza bado wako fiti, mabondia wako fiti sana. Nimependa wafanya sana mazoezi yani.
Yani wanamaliza kama wanaanza.
Ni kitu ambacho cha kukizingatia mabondia wote ambao wanatuangalia kupitia chaneli zetu za TV3, wapo hapa ulingoni wajifunze ni kufanya mazoezi. Ukiambiwa una fight muda fulani, jiandae kwa sababu hapo unakuja ku take risk.
yeah.
Kwa hiyo fanya juu chini, yani uwe fit ili uje kupigana. Usije ukapigana kwamba uko fit, unaweza ukajitengenezea madhara.
Pambano la raundi 10, raundi ya 9, lakini wote wako physically fit, mentally fit, wanabadilishana the space, lakini pia ngumi zinatoka.
Yeah. Yaani huoni kama kuna mtu anaelemewa.
Yes, of course. Hamna, yani sio one sided game. Ni both game kwamba kila mmoja anakuwa anatumia timing kwa ajili ya kuweza kumshambulia mwenzake. Lakini kitu ambacho naweza nikasema yes, hapakati ambazo anazipiga Deo Leon zimekuwa zikifika kwa sababu moja kati ya udhaifu ambao anao Amiri, hawezi kuficha ule uso wake, na mara nyingi sana amekuwa akitumia shoulder ama right hand kuweza kugadi zile ngumi ambazo anapigwa na mpinzani wake Deo Leon.
Nice hapa kati.
Yani mimi na kitambi changu hiki sidhani hata kama ningemaliza raundi ya kwanza.
Ah, huwezi. Unajua bro, ile raundi moja unaweza kuwa na dakika 3 bro, dakika 3, dakika moja ile unaweza dakika moja kama unapelekewa kweli ule mkiki
Mwisho wa raundi ya 9, na baada hapo tunaelekea kwenye final round. Hii ni bout yenye raundi
Mtu
wa
10
anakuja muda wote.
fight ni ngumu sana.
na mpaka sasa raundi 9 zimekwisha kukamilika.
Yaani dakika moja, achana na tatu kwamba raundi moja, dakika moja
Tunaelekea kwenye
Basi hakuna shida.
sekunde 60.
final round.
Mimi na ndugu yangu Hamis Junior tutaomba na sisi mpambano wetu.
Nitambue uwepo wa Bashuma kutoka Mafia Boxing Promotion, lakini pia tunaye Kinga
Nitakumaliza mapema
Ilikuwa ni hapa kati.
Bunge Omari Clayton, mkuu wa idara ya itifaki
sana.
Yes, ikiwa raundi ya 9 imetamatika,
na matangazo, lakini pia tunaye Hudhaifa, bila kumsahau Adam Juma, Hassan Zayumba.
bado raundi moja. Bado raundi moja, raundi ya 10 ambayo ndio kwa raundi ya mwisho ndio inaenda kuingia sasa hivi.
Naam.
Kuna kitu ambacho tutegemee kwenye hii raundi ya mwisho
Second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
ambacho tukikiona kwenye raundi ya 8 ya 9 inaweza, kwa sababu hii ndio raundi ya maamuzi, mabondia wote wawili wakaja kutusurprise na iko kitu.
Hii ni raundi ya mwisho.
Umakini kwa yule ambaye anaona yupo sahihi kwa alichokifanya ni kuongeza tu umakini na kuweza Kuzuia fight iweze kufika mwisho, kwa sababu lolote linaweza kutokea, lakini kama unaamini umescore basi jilinde, ongeza umakini uweze kumaliza fight. Lakini kwa fight hii kwa kweli tuwaachie majaji, watu wamepigana, watu wameonyeshana.
Imekuwa ngumu mno.
Hata majaji wanapata changamoto kung'amua.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu kila mmoja ameonyesha uwezo wake, lakini pia licha tu ya uwezo kila mmoja amescore kwa nafasi yake.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinawapa pia wakati mgumu kuweza kuamini nani anastahili kuweza kuwa bingwa wa TPBRC kwa uzito wao. Na kama utakuja kuniambia hapa wakati kama ili pambano litamalizika, utakuja kuniambia kwenye ile average ya max hazitaachana sana.
Hey, ilikuwa ni left hook. Ndicho nilichokuwa tunakizungumza, umakini unatakiwa kwenye raundi ya mwisho. Umakini unatakiwa kwenye raundi ya mwisho kwa mabondia wote wawili.
Labda niulize swali la kizushi.
Naam.
Yeah.
Tunaweza tukashuhudia sare kwenye pambano hili?
Asilimia takriban 70.
Kwa upande wangu wamepigana, kwa hiyo sina jibu. Naomba tuwaachie majaji.
Kwa hata kama ikiwa sare ni fair result.
Yes. Kwa mimi lakini, kwa mimi.
Wamepigana. Japo kuna tu vitu Amiri amejaribu kuvionyesha kama boxing, footwork. Unajua sometimes sio mangumi tu, sometimes majaji wanaangalia hivyo vitu, kuna footwork, technical ability, yeah, of course.
Technical ability mtu alikuwa nayo. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwenye hilo technical ability naona Amiri amefanikiwa, japo Deo naye ameonyesha uhai, ameonyesha kwamba ana nguvu na anataka kuzitumia.
Yes. Na hapo amejaribu kumkumbatia kutokana na tayari alikuwa ameshapoteza stamina.
Stamina.
Na ingemkuta hapa kati, tuweza tungekuwa tunazungumza mengine hivi sasa.
Yeah.
Kama mabondia wote wawili wanaona nisiende kwa nguvu, naweza nikakutana na ngumi ambayo ikanilaza wakati zimebaki sekunde chache tu kutamatisha.
Na ukidondoshwa obviously, ukidondoshwa kwa raundi ya mwisho na ukitazama namna ambavyo mchezo una pressure, unaweza hata wewe mwenyewe kupoteza concentration ya kuamini kwamba una nafasi kubwa ya kushinda. Si unanielewa?
Yeah, ni raundi ambazo takiwa uwe makini sana.
Pambano wa kiume kweli kweli, mpambano wa kukata na shoka. Amiri Matumla dhidi ya Leon Sebastian Deo ama Lion Sebastian Deo. Zimepigwa zikapigika na zinaendelea kupigwa. Wanaume wawili bado wamesimama, wanaume wa shoka bado wamesimama, wanasema aishi mpaka aishi. Raundi ya 10.
Hii kweli haishi mpaka iishe.
Raundi ya 10, raundi ya mwisho, raundi ya maamuzi. Kwa hiki ninachokiona, waamuzi, majaji wa pambano hili watakuwa na kazi kweli kweli ya kufanya.
Kazini kwao kuna kazi kweli kweli, kwa sababu sio rahisi kuweza kung'amua, na nafikiri imeisha. Pendo Njau tayari amepiga
Naam.
Mwisho wa mpambano.
kengele.
Naomba niende.
Mwisho wa mpambano.
Pambano limetamatika.
Baada hapo tunasubiri official result kutoka kwa majudges ili nije kutangaza matokeo.
Pambano limetamatika.
Nitambue uwepo wa CEO wa Dhahabu Cosmetics kutoka Kinondoni, lakini pia nitambue uwepo wa Hatibu Zayumba.
Pambano lililokuwa linakutanisha Amiri Matumla dhidi ya Lion.
Niko hapa kwa ajili ya kutangaza official result ambazo nazo kwenye karatasi yangu na majibu ni kama ifuatavyo. Hii ilikuwa ni bout ya mkanda wa TPBRC title na imekwisha kumalizika. Hivi sasa kwenye ring, ladies and gentlemen, matokeo ni kama ifuatavyo. Abdalla Ramadhan Palasa yeye ametoa 96 kwa 93. Mohamed Dolo ametoa 95 kwa 93 pia. Lakini wakati huo Mwinyi Mila yeye ametoa 96 kwa 93. Kwa mantiki hii sasa, mshindi kwenye bauti yetu hii iliyokwisha kumalizika ya mkanda wa TPBRC, mshindi kutoka Red Corner, Amiri Matumla. Asante DJ, asante DJ. Na bado hapo sasa naomba tupande kwenye ring. Naomba mwenyekiti wa shirikisho la ngumi Tanzania TPBRC kakangu Patrick Nyembera, panda kwenye ulingo ukiongozana na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Handeni mjini Mheshimiwa Ruben Kwagilwa. Kama hivyo ambavyo wanapanda, zoezi letu sisi ni dogo. Kwa heshima yako, naomba baada ya picha hiyo tumvalishe mshindi hiyo belt ya TPBRC kwa maana ya mkanda, baada ya picha pamoja, alafu baada ya hapo tutarudi tuweze kuendelea na bout inayofuata. Huyo ambaye anatufuatilia live kupitia TV nyumbani, hii picha inapigwa Si mwingine ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, lakini pia mbunge wa jimbo la Handeni mjini, kaka yangu Mheshimiwa Reuben Kwagilwa akiwa ameambatana.